Leo ni Novemba 16 mwaka 2023, na ukiwauliza mashabiki wa WCB watakwambia kwamba ni siku maalum kwa ajili ya wao kumpokea msanii mpya wa lebo ya WCB. Maneno ni mengi sana yanayosemwa mtandaoni kuhusiana na msanii huyu mpya, lakini pia hatujajua bado ni nani, japo wengi wanasema ni D-Voice, lakini hatuna uhakika kwa sababu bado hatujaambiwa. Sasa kinachotokea ni kwamba kila mtu anamwaga sifa zake za wazi wazi kwa Diamond Platnumz, kwa jinsi ambavyo amezidi kuwasaidia vijana, kwa jinsi ambavyo anazidi kuwapa fursa vijana wa mtaani kwamba wewe una kipaji, sisi tutamwagilia kipaji chako na uendelee kukua. Na moja kati ya watu ambao wametoa sifa zao za wazi kabisa kwenda kwa Diamond Platnumz ni DC wa Instagram. Yes, huyu ni Mwijaku. Mwijaku. Hey, jina lake unatakiwa uwe unauelewa kidogo. Mwijaku bana, yeye ametoa sifa zake za wazi kabisa kwenda kwa Diamond Platnumz, lakini pia anasema wewe unapomtambulisha msanii mpya na sisi ndo tunapata riziki hapo. Tunapata chakula kidogo, unajua. So yeah, amepost a video clip ambayo walikuwa nafikiri ni Qatar hii, walikuwa na Diamond Platnumz, and then akaandika facts. All the best Diamond Platnumz na timu yako ya WCB katika siku adhimu ya leo ya kutuletea kipaji kipya katika Bongo Flava. Binafsi na kupongeza sababu unapoongeza msanii na sisi ndo tunapopata riziki zaidi kwa njia nyingine. Alafu akaandika kwenye mabano, unaifahamu sisemi hapa. Nafikiri ni uchawa au kuna jingine. Anasema Mungu akusimamie kipaji hiki utakachokitambulisha leo, kikawe faraja kwa Watanzania na machawa wapya wajao katika ulimwengu huu wa burudani. Hongera kwa BASATA kusimamia mchakato mzima na kuhakikisha kipaji hiki kinachukuliwa, kinakuwa tunu na faraja kwa muziki wetu. Akaweka emoji ya kushukuru and then akamaliza kwa kuandika mwisho kabisa, Mungu akutangulie na akubariki kwa nia njema uliokuwa nayo juu ya msanii wako mpya utakaye kwenda kumtambulisha inshallah, ikawe heri tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Akamaliza kwa kuandika amen. Hivyo ndivyo Mwijaku anaacha baraka zake kwenye siku kubwa hii ya pale Usafini kwa Diamond Platnumz. Anasema kwamba kama akimsaini msanii mpya na wao kidogo wanapata riziki, kwa hivyo ana kila sababu ya kutoa shukrani zake za dhati, lakini pia kwa BASATA ambao wameruhusu hili kufanyika na wote ambao wamekuwa wakisupport good music. By the way, I like the energy kwamba unakumbuka pale unapopatia kula. Kwamba okay, mi huwa nashiba lakini hela ya kula naitoaga pale, so big shout to you. So Mwijaku ndo amefanya hivyo, amemwaga sifa kede kede kwa Diamond Platnumz, lakini pia amemtakia heri kwenye siku hii hapa ya leo ambayo anaenda kumtambulisha msanii mpya. Mimi siwezi kuongea mambo mengi sana zaidi ya kusema kwamba tukutane Warehouse Masaki pale ambapo na sisi tutakuwa pale kwa ajili ya exclusive interviews, lakini pia kukuripotia kile ambacho kitakuwa kikitokea pale. Wewe ambaye uko nje ya Dar es Salaam, wewe ambaye hautaweza kufika pale, so wote wataweza kufika pale. So wale ambao hamtakuwa pale, tuta take care everything kuja kuwapa exclusive kabisa kupitia Rick Media. So subscribe pale na sisi kwa sababu tutakuwepo pale. And lolote ulilonalo, just drop your comment there. Unajua sehemu ya kuacha comment yako, andika comment yako hapo, na mimi nikiona comment yako ndo napata faraja kweli kweli. So drop your comment there. Mimi ni Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media. This is how I roll. Bye bye.